Afande hajaja kutoa elimu. Nani ana swali? Anasema mimi afande nataka niulize. Nani ana swali? Haya, kama hauna swali baadaye ulikija utauliza. Afande, karibu kwa wasilisho linalofuata.
Naitwa mkaguzi msaidizi wa polisi Meryciana, ni mkuu wa dawati la jinsia na watoto kituo cha polisi Chanika. Mnasikia sasa? Haya. Leo mimi nimekuja na mada ya ukatili. Mada ya nini? Ukatili. Haya, ukatili ni nini? Ukatili ni nini? Ukatili ni makosa. Ni makosa yanayofanywa aidha na mtu mmoja au kikundi cha watu. Mtu huyu anaweza akamfanyia mtu mwingine au akafanyia kikundi cha watu. Yaani mtu anaweza akamfanyia mtu au watu wakamfanyia mtu mmoja. Hicho kitendo kikawa ni kosa. Mashambulio ya aibu, kubaka, kulawiti, mashambulio ya aibu, mashambulio ya kingono. Mashambulio ya nini?
Ya kingono.
Anabakwa mtoto wa kike mwenye chini ya umri wa miaka 10 na nini? 18. 10 na ngapi? Mtoto wa chini ya miaka 18 awe amekubali au hajakubali kufanyiwa hicho kitendo cha ngono. Hapo tunazungumzia nini? Ukatili wa kingono. Lakini kuna ukatili wa kimwili. Ukatili wa kimwili kuna makosa kama mashambulio, makosa kama
Mashambulio.
kupigwa, vile vipigo vinavyopigwa, watu wanapigwa vile. Yaani tunasema ni nini? Ni makosa ya kimwili. Lakini kuna kosa lingine la nini? Kukeketwa, ambao ni ukatili wa kimwili. Utakuwa umefanyaje? Umeumizwa. Sawa sawa.
Ndio.
Lakini kuna ukatili wa kisaikolojia. Unakuta watu wanatukana matusi, wanakuharibu akili yako, ukatili wa kisaikolojia, si ndio? Lakini kuna ukatili wa nini? Wa kiuchumi. Ukatili
Wa kiuchumi.
Mimi kwenu leo nitaongelea ukatili miwili, aina mbili tu za ukatili ndio nitabezi kuzielezea. Ukatili wa kingono na ukatili wa kimwili, ambao ndio inawahusu zaidi nyinyi kwa umri wenu. Tuanze na ukatili wa kimwili. Ukatili wa kimwili tumezungumza kwamba ni nini? Ni makosa kama vile mashambulio, vipigo, si ndio?
Ndio.
Vipigo hivyo vinaweza vikatokea mashuleni, lakini vinaweza vikatokea wapi? Majumbani. Watoto wadogo wanaweza wakachomwa moto, amefanya kosa dogo, mtu anachukua pasi anafanyaje? Anamchoma. Tumeshaona matukio kama hayo. Watoto wadogo kakosa kosa kidogo, sijui kaonja mboga, kaiba mboga kidogo, mama sasa subiri nikuonyeshe. Kwa hiyo tunasema mtoto amefanywa kosa la nini? La ukatili, ukatili ambao ni wa kimwili, sawa eh? Lakini kuna hivyo vitendo vya nini? Vya ukeketaji. Kwa sababu sasa hivi ni 2022 na hapa ni Msongola.
24.
2022, 2024, 2024.
24.
Unajua kwa nini nimesema 2022? Mwaka jana ilikuwa hamna hivyo vitendo. Hapa kuna dhana kwamba kila mwaka unaogawanyika kwa mbili hivyo vitendo lazima vifanyike. Na ndio maana nimesema 2022. Ni 2024 na mwaka huu tunatarajia hivyo vitendo vitatokea mwezi wa 12. Si ndio?
Ndio.
Si ndio vitatokea 2022? Tayari mmeshapanga mipango nyumbani na wazazi.
Ndio.
Mipango ipo eh? 2024 mwezi wa 12 ndio hivyo vitendo vingi vinafanyika miezi ya 12, na wenyewe wanakwambia hivi ni miaka ambayo inagawanyika kwa mbili. Kwa hiyo tuna expect mwezi wa 12 mwaka hivyo vitendo vitafanyika. Sasa kwa nini nimeamua kuja kuongea na nyinyi? Nimeamua kuja kuongea na nyinyi kwa sababu nyinyi ndio wahanga. Nyinyi ndio nini?
Wahanga.
Ndio wahanga ambao mtaenda kufanyiwa hivyo vitendo. Na kama sio nyinyi wahanga, mna wadogo zenu nyumbani wadogo. Si ndio? Mna wadogo zenu wa primary ambao hawajui kwamba hivyo vitendo ni kosa, anafanyiwa kosa. Yeye anadhulumiwa. Ni kosa kwanza kisheria kufanyika, lakini ni kitendo ambacho kina madhara kama nilivyosema, ukatili ni kosa lililofanyika na ni kinyume na sheria. Mtoto wa kile kitendo wakati anafanyiwa kile kitendo, kwanza anapata maumivu makali. Watoto wa kike wote mpo? Wote tuna yaani maumivu Huyo mtoto. Unasikia eh? Inaweza ikasababisha hata mtoto akapoteza maisha. Tunaelewana? Na ukumbuke kwamba hivyo vitendo vinafanyika uchochoroni. Havifanyiki kwa wataalamu kwamba hii kitu kiko kisheria na inafanyika hospitali, inafanyika vichochoroni. Kwa hiyo wanaofanya pia wanafanya hawana utaalamu. Sijui kama wanampima mtoto damu yake baada ya kumfanyia hivyo vitu au wanafanyaje kabla ya kumfanyia hivyo. Afya yake kwa ujumla kabla hawajaingia kwenye hiyo nani? Kwenye hiyo kazi ya kufanya hivyo vitu. Kwa hiyo kuna athari ya mtoto kupoteza maisha. Lakini kuna athari ya mtoto kupata magonjwa. Kwa sababu wanarundikwa wengi, hafanyi mmoja. Tunaposema hiyo operation inayofanyika mwezi wa 12 sio mtoto mmoja labda anafanyiwa, mwingine atafanyiwa mwakani. Inatakiwa labda wanafanya yani kama familia ni mbalimbali zinakusanywa pale. Kwa hiyo watoto wote wanafanyiwa kwa pamoja. Kwa hiyo uwezekano wa kupata maradhi ni mkubwa. Kwa sababu kila mmoja sasa hivi tunajua mwingine anatembea ni mdogo lakini tayari anaumwa. Si ndio? Si watu wanazaliwa wanaumwa jamani sasa hivi. Au si mmeshasoma mambo yanavyo nani, namna ambavyo virusi vya ukimwi vinaambukizwa. Vinaambukizwa watoto wakati wanazaliwa. Mtu amezaliwa na hivyo vitu nani na inayo tatizo, anaenda kwenye circumcision, anakutana na watoto wengine pale. Hao watoto wengine hawajapata maradhi. Si unaona tatizo jinsi ambavyo linasambaa eh? Kwa hiyo iko uwezekano wa watoto wengine kupata maradhi.
Kwanza, baada ya kusema hayo, tutamkaribisha mwalimu aweze kutoa matangazo na maelekezo yanayofuata.
Tukaifanyie kazi, sio unasikiliza tu yanaingilia hapa yanatokea huku. Asiyesikia la mkuu.